Sasa naomba tuelewane hapa. Tunaposema kwamba Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli, hatumaanishi Yesu ni malaika kwa asili, hapana. Ila anaitwa malaika kwa sababu yuko juu ya malaika wote. Yeye ni amiri, yeye ni mkuu wa hao malaika. Kwa mfano, hapa Tanzania rais wa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndiye amiri jeshi wa majeshi yote. Maanake jeshi la wananchi wa Tanzania liko chini ya Samia Suluhu Hassan. Jeshi la polisi liko chini ya Samia Suluhu Hassan. Jeshi la zimamoto, uhamiaji, vikosi vyote, yani majeshi yote Tanzania yako chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Samia yuko lenki ya juu, ndiye amiri jeshi. Ila kwa asili Samia sio mwanajeshi. Rais Samia hajaenda depo, hana mafunzo ya kijeshi, ila kutokana na heshima aliyokuwa nayo, maanake yeye ndiyo rais. Kwa mujibu wa katiba, rais ndiye amiri jeshi mkuu. Maanake Samia atastaafu akimaliza miaka yake mitano. Atakapoingia rais mwingine tena, yamkini hata wewe kugombea urais ukakaa pale ukawa ni rais, basi wewe ndio utakuwa amiri jeshi. Maana yake majeshi yote ya Tanzania yatakuwa chini yako, kwa hiyo wewe utakuwa ni mkuu, ila kwa asili wewe sio mwanajeshi. Kwa hiyo tunaposema Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli, maana yake hatumaanishi kwamba Yesu kwa asili eti yeye ni malaika, hapana. Maana Yesu ametukuka zaidi ya malaika, yeye ni mwana wa Mungu, ila lile jina, lile neno Mikaeli, maana yake lile ni vazi amelivaa. Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe na kusalimu popote pale ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe chaneli hii ili tutakapokuwa tunatoa masomo haya basi uwe wa kwanza kuyapata. Sasa leo nimependa tafakari somo moja ambalo limekuwa likitatiza wengi. Je, Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli? Kwa mara ya kwanza niliwasikia mashahidi wa Yehova wakifundisha kwamba Yesu ndiye malaika Mikaeli, nikashtuka. Lakini mara ya pili nikasikia Waadventista wa Sabato wakifundisha kwamba Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli. Kwa hiyo ilinibidi niweze kuchukua muda mwingi wa kujifunza na nikapata maswali mengi kichwani. Je, hawa watu ina maana wanamshusha Yesu hadhi kutoka hali ya kuwa mwana wa Mungu mpaka na kumfananisha kuwa na malaika, kuwa na level ya malaika? Sasa tuanze kujifunza. Cha kwanza tunafahamu Mikaeli ndiye malaika mkuu kule mbinguni, ndiye captain wa majeshi yote ya Mungu. Lakini ili neno Mikaeli maana yake ni nani aliye kama Mungu. Jina Mikaeli maana yake ni nani aliye kama Mungu. Lakini pia malaika Mikaeli anaitwa malaika wa uso wa Bwana. Sasa tunapojaribu kuangalia kimaandiko kwamba Yesu ndiye malaika Mikaeli, tunapata kwamba Yesu Kristo kama mwana wa Mungu kuna sifa ambazo anazo. Sifa ya kwanza, Yesu Kristo anaabudiwa. Kwa kama tutasema Yesu ni malaika Mikaeli, lazima tuangalie kwa mujibu wa maandiko. Je, malaika Mikaeli anaabudiwa? Yaani anasujudiwa? Je, akisujudiwa atakubali? Lakini pia Yesu Kristo anasamehe dhambi. Sasa lazima tuangalie huyu malaika uso wa Bwana, yaani huyu malaika Mikaeli, je, anasamehe dhambi? Sasa tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 23 na ule mstari wa 10. Sura ya 23 mstari wa 20, maandiko yanasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengeneza. Jituzeni mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Sasa hapa tunaona jambo la ajabu kwamba Mungu anamwambia Musa kwamba amemtuma malaika mbele ili awaandalie njia. Sasa tunafahamu malaika kwa maana nyingine ni mjumbe.
Sasa huyu malaika au huyu mjumbe ambaye anatumwa mbele, Mungu anasema msimtie kasilani kwa sababu hata asamehe dhambi. Sasa je, ni malaika yupi ambaye ana uwezo wa kusamehe makosa? Ni malaika yupi ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi? Lakini pia maandiko yanasema katika mstari wa 21, Mungu anasema kwa kuwa jina langu liko ndani ya huyo malaika. Kwa hiyo huyu malaika anaitwa malaika wa uso wa Bwana ni kwa sababu jina la Bwana liko ndani yake. Sasa huyu malaika tutakwenda kuangalia kwa maandiko, je, ni malaika yupi ambaye anasamehe dhambi? Tuongeze kitabu cha Yoshua moja, tumeangalia Yesu Kristo anasamehe dhambi, ila tunaona pia kuna malaika huku anasamehe dhambi. Sasa Yesu Kristo anasujudiwa, lazima tuangalie, kuna malaika mwingine ambaye anasujudiwa? Tusome kitabu cha Yoshua sura ya 5 na ule mstari wa 13 mpaka 15. Maandiko yanasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Kwa hiyo huyu aliyekuja, huyu malaika anasema ni amiri wa jeshi la Bwana. Unaona? Anasema Yoshua akapomoka kiusouso hata chini, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Kwa Yoshua alipomuona huyu malaika alipokuja, akajitambulisha kwa Yoshua kwamba yeye ni amiri wa jeshi la Bwana. Sasa Yoshua baada ya kusikia hivyo, alijua kabisa huyu amiri wa jeshi la Bwana anatakiwa kuabudiwa. Kwa Yoshua alipomoka akamsujudia. Kisha maandiko yanasema mstari wa 15, huyo amiri wa jeshi la Bwana, Kiingereza hapa inasema captain. Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Sasa huyu malaika wa uso wa Bwana amemtokea Yoshua. Yoshua alipojua anayezungumza naye ni amiri wa jeshi la Bwana, akapomoka akamsujudia. Je, swali, malaika wengine wanakubali kusujudiwa? Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hiyo Yohana alitaka kumsujudia malaika Gabrieli kipindi Yohana akiwa Patmo anapewa ushuhuda, ila Gabrieli alikataa kusujudiwa. Lakini huku tunaona huyu malaika wa uso wa Bwana katika Yoshua 5:13 mpaka 15, maandiko yanasema kwamba Yoshua alipotambua anaongea na amiri, alipomoka chini akamsujudia, lakini yule malaika akamwambia, vua viatu vyako. Na ukisoma kwa makini utagundua huyu malaika wa uso wa Bwana, huyu amiri ndiye aliyemtokea Musa katika kichaka. Ukisoma Kutoka sura ya 3 inasema kwamba malaika wa Bwana alimtokea Musa katika mwali wa moto kijitini. Na tuthibitishe hilo, tusome Matendo ya Mitume sura ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 30. Maandiko yanasema, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana alimtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Sasa huyu malaika wa uso wa Bwana anaitwa Bwana kwa sababu jina la Mungu liko ndani yake. Tumesoma Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 mpaka 21, ambapo Mungu anasema huyo malaika msimtie kasirani, maana hata asamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu liko ndani yake. Kwa hiyo malaika huyu anatumia jina la Bwana. Moja, tumeona anasamehe dhambi. Mbili, tumeona anasujudiwa. Na malaika wa kawaida kina Gabrieli na wengine walikuwa wakisujudiwa wanakataa. Hiyo malaika alijitambulisha akasema, nili amiri wa jeshi la Bwana. Maana huyo ndio amiri jeshi, huyo ndio malaika mkuu na si mwingine ni Mikaeli. Kwa Mikaeli ndiye malaika wa uso wa Bwana. Sasa tuongeze kitabu cha Isaya 63 na ule mstari wa 9. Isaya 63 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akainua, akawachukua siku zote za kale. Kwa hiyo tunaona maandiko yanasema kuna malaika wa uso wa Bwana aliyewaokoa wana wa Israeli kule jangwani, na huyu malaika wa uso wa Bwana si mwingine ila ni Yesu Kristo. Sasa naomba tuelewane hapa. Tunaposema kwamba Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli, hatumaanishi Yesu ni malaika kwa asili, hapana. Ila anaitwa malaika kwa sababu yuko juu ya malaika wote. Yeye ni amiri, yeye ni mkuu wa hao malaika. Kwa mfano, hapa Tanzania, rais wa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndiye amiri jeshi wa majeshi yote. Maanake jeshi la wananchi wa Tanzania liko chini ya Samia Suluhu Hassan. Jeshi la polisi liko chini ya Samia Suluhu Hassan. Jeshi la zimamoto, uhamiaji, vikosi vyote, yani majeshi yote Tanzania yako chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Samia yuko lenki ya juu, ndiye amiri jeshi. Ila kwa asili Samia sio mwanajeshi. Rais Samia hajaenda depo, hana mafunzo ya kijeshi, ila kutokana na heshima aliyokuwa nayo, maanake yeye ndiyo rais. Kwa mujibu wa katiba, rais ndiye amiri jeshi mkuu. Maanake Samia atastaafu akimaliza miaka yake 5. Atakapoingia rais mwingine tena, yamkini hata wewe kugombea urais ukakaa pale ukawa ni rais, basi wewe ndio utakuwa amiri jeshi. Maana yake majeshi yote ya Tanzania yatakuwa chini yako, kwa hiyo wewe utakuwa ni mkuu, ila kwa asili wewe sio mwanajeshi. Kwa hiyo tunaposema Mikaeli, Yesu Kristo ndiye malaika Mikaeli, maana yake hatumaanishi kwamba Yesu kwa asili eti yeye ni malaika, hapana. Maana Yesu ametukuka zaidi ya malaika, yeye ni mwana wa Mungu, ila lile jina, lile neno Mikaeli, maana yake lile ni vazi amelivaa. Kwa kuwa amevaa lile vazi, ndio tunasema yeye ndiyo malaika mkuu, yaani yeye ndiye mjumbe mkuu, first rank in heaven. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema kwamba Yesu ni malaika Mikaeli, hamaanishi kwamba Yesu kwa asili ni malaika, hapana, ila yeye ndiye amiri jeshi wao. Ndio maana kina Yoshua walipokuwa wakimuona walitambua huyu Kristo ndiye amiri jeshi, wakawa wanamsujudia, ila malaika wengine hawakusujudiwa. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Kama ukiwa na swali haujaelewa, unaweza ukauliza hapo kwa nia njema, nami nitakujibu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki.